Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 6 na vile vile ni mwezi pili kwa mujibu wa taratibu. Mtazamaji, basi nikwambie kitu tu kwamba inshallah muda huu ikiwa tayari mahujaji wetu wa iTravel Hajj and Umrah wametinga kwa kundi la mwisho kuingia katika mji wa Makka na Madina ili kuanza ziara, na leo tunaanza na Umra pamoja nao. Hawa ni mama zetu wako hapa, na niseme tu kwamba inshallah kwa sababu ya usafari walionayo, uzito wake, wepesi wake, tunapenda tuzungumze nao basi walau mawili matatu. Dar es Salaam wametoka saa 2, ndani ya saa 7 za mchana na nusu wako ndani ya Jeddah. Jioni jioni hapa tumewapokea ndani ya mji wa Makkah al-Mukarrama. Yuko mama mmoja hapa anaomba nizungumze naye walau mawili matatu. Mama, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za safari?
Ni nzuri.
Wewe ni katika mahujaji wa iTravel Hajj and Umrah, si ndio?
Ndio.
Niambie safari ilikuwaje kutoka Dar es Salaam mpaka Jeddah?
Safari ilikuwa ni nzuri tu, tumetoka salama na tumefika salama.
Hakuna longolongo yote njiani.
Hakuna,
Nafsi yako inasikia raha kiasi gani kufika katika mji mtukufu wa Makka?
yaani najisikia furaha sana, natamani hata mwakani ningeweza nikarudi tena.
Mungu atakuleta inshallah.
Amina ya rabbil alamin.
Haji mabrur.
Amin.
Shukran. Mama yetu katika wasafiri wa iTravel, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia ameingia na anasema anatamani mwakani aje tena. Na kawaida ya Maka ukija mara moja mwambie Mungu tu, Allah ni usiache kunipa ladha ya kurejea tena, utarudi mpaka uchoke. Niongee na mwalimu mwingine na msafiri mwingine, lakini nimeambiwa ni mwalimu inshallah. Mwalimu mjomba anaweza kaanza kunifundisha hapa hapa leo. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za safari mama?
Alhamdulillah, tuliingia mapema sana, lakini tulipata changamoto kidogo ya usafiri, lakini alhamdulillah tulifika salama.
Mmeingia saa ngapi hapa? Ndio.
Safari ilikuwa nzuri sana,
Hamna uchovu uchovu hivi?
uchovu upo kidogo.
Ni mara ngapi kupanda ndege?
Binafsi au binafsi mara mbili, mara ya pili, lakini sio kuja huku,
Ni binafsi wewe? Mashallah. Aha, lakini hamna mtikisiko wote ndani ya ndege?
hapana. Wallahi safari ilikuwa ni nzuri sana, pilot ameendesha ndege vizuri sana sana, alhamdulillah.
Niambie furaha yako saa hizi unakwenda kuangalia Al-Kaaba kwa mara ya kwanza.
Kwa kweli furaha yangu ni kubwa sana, yani sijui nieleze vipi, lakini it's a dream ambayo imekuja kuwa kweli, yani it's a dream has come true, kwa sababu ni kitu ambacho nilikiplani miaka 10 iliyopita na nilitamani sana nikifika umri wa miaka 40 kamili nije hapa, lakini Allah amenileta nikiwa na umri wa miaka 42, alhamdulillah.
Mashallah. Allahu Akbar. Mashallah. Oh, mashallah. Shukrani sana mama kwa maneno mazuri. Wewe kama mimi tu, maana mimi pia nilitiania toka niko mvulana kabisa. Lakini sasa hivi kesho kutwa natimiza miaka 45 ndio naingia Maka kwa mara ya pili inshallah. Alhamdulillah. Kwa miezi michache tu nimekanyaga tena mahala hapa. Hii huenda Mwenyezi Mungu kwenye 40 40 kuna siri. Wazito walio mapema kuna kitu kizuri zaidi wazito Mungu amewapa inshallah. Tuzungumze na mama mwingine wa mwisho, wengine tutazungumza nao kesho tukiwa katika misafara mingine inshallah. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Pole na safari.
Alhamdulillah, asante.
Ni mara ngapi kufika katika mji wa Maka?
Mara ya kwanza naitwa Bi Umi Mfundo, natokea Dar es Salaam Kigamboni.
Jitambulishe, jina lako nani? Mama yangu, niambie furaha yako ikoje leo kufika hapa?
Haielezeki, maanake ni kitu nilikitamani miaka mingi, hatimaye leo imetimia.
Mama wenzio wazito wazito katika mambo ya haji unawaambia nini?
Nawaambia wajitahidi, waweke nia, yani wajiduruzie kidogo kidogo. Ukiweka nia na Mwenyezi Mungu naye anakufanyia wepesi.
Mashallah. Mama, nikushukuru sana bwana.
Alhamdulillah.
Ukiweka nia na ukadunduliza mdogo mdogo, Mungu anakufanyia wepesi, uwezekano wa kusafiri unao hata wewe. Na ndio maana iTravel Hajj and Umrah wamejipa nafasi ya wewe kulipa kidogo kidogo, inawezekana. Yani kuanzia sasa ukijaliwa, kuna namba za akaunti maalum utaelekezwa na utaziona kwenye video yetu inshallah, ili mradi uweze kujiwekezea na wewe kwenda katika misafara ya haji. Hawa ni kina baba kama unavyowaona inshallah. Ni kina baba hawa tu. Katika vitu ambavyo iTravel wamefanya ni furaha, kuwafurahisha abiria, kuwafurahisha watu wao, na si vingine isipokuwa kuwafikisha katika hoteli matata zaidi, hoteli ambayo imeenea kila kitu, ina raha. Unajua haji sio karaha, kuhiji sio kero, kuhiji sio kuumia, kuteseka, la, Ni safari una enjoy, lakini unafanya ibada katika hali nzuri, standard, yani hivyo umefanya ibada lakini umerelax, hujapata dhiki. Baba, salamu alaikum. Tuongee kidogo, tuongee kidogo baba. Jina lako tuna mzee wetu amefurahi, nimemshtukiza. Hii ni ghafla binivu hii, lakini ninaye ndugu yetu kidogo, nizungumze naye mawili matatu. Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Jina langu Yusuf Bakari.
Yusuf Bakari kutoka wapi? Tanzania kule.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar.
Baba yangu ni kutoka Zanzibar. Maeneo gani kule Zanzibar?
Maeneo ya Mwera.
Mwera, mashallah, safari ilikuwaje leo?
Safari alhamdulillah, safari nzuri, kama chofu hamna.
Niambie kwanza hapa ulivyoona hoteli yenyewe tu iTravel wamekufikisha wewe, unasemaje?
Nahisi hata pesa zangu sijapunwa kwa hali hii.
Mashallah. Unaona hiyo? Yani Sheikh anasema roho burudani. Na utaona pia tukitoka hapa umbali wa hapa mpaka katika haram ni umbali kiasi gani, utafurahi. Kuna uwezekano ukalala hapa ama ukakesha katika haram na ukarejea mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie ibada itimie na yeye katika namna iliyokuwa nzuri.
Amina, amina. Amina ya Rabbil alamin.
Nani kule Unguja unaweza ukamhamasisha na yeye mwakani aje katika jamaa zako?
Watu wote wa Mwera wafanye wachange vijipesa vyao waje zao Maka kufanya ibada.
Sio lazima uwe tajiri kumbe, au sio?
Hata nia tu, nia tu madhubuti, nia basi.
Ni ya madhubuti, mengine anafanya Allah mwenyewe. Bwana, ngoja nikomeshe hapa, lakini kesho tutakuwa na mengi mazuri bihaulillahi taala inshallah. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, msafara wa mahujaji wa taasisi ya iTravel kutoka katika hoteli wa Best Western Ajyad Road iliyoko hapa Maka. Tunaelekea sasa usiku katika kuanza rasmi kwa ibada ya Umra. Hawa ni wenzetu ambao ni kundi hili limeingia usiku huu kutoka katika jiji la Dar es Salaam ambapo waliondoka mida ya saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi. Hivi sasa tunaelekea sasa katika msikiti mtukufu wa Maka kwa ajili ya kufanya ibada ya Umra, ibada ya Umra. Mkuu wa msafara ni Sheikh Macharenga ambapo leo ameingia na baadhi ya waumini hawa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Sheikh Macharenga, hebu tupe neno kidogo kuhusu msafara huu wa mahujaji uliokuja nao leo, hali zao na nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefika mapema sana katika mji huu wa Makka kiasi cha saa 7 tumeteremka Jidda, na saa 10 ikawa tumefika hapa Jidda, tumefika salama na mahujaji wetu wanaendelea vizuri, na hivi sasa tunaelekea kwenda kufanya ibada ya umra katika msikiti wa Makkah al-Mukarram.
Mashaikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam, salam.
Nidhamu yetu tunafanya talbia inshallah mpaka tunaingia katika haram.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi kwa jina naitwa Nasoro Mwinshehe Suleiman, ni mmoja wa mahujaji ambao tumeingia leo jioni.
Tupige story inshallah. Mashaikh wanasikia Sheikh Loko. Sheikh Hassan.
Kweli safari yetu ilikwenda kwa usalama, tuenda bila matatizo yoyote, na hivi sasa hivi ndio tumerejea, tuko kwenye hoteli ambayo ni kwa kweli iko kwenye quality nzuri. Kwa kweli safari yetu tulienda vizuri na tumefika salama, hatukuwa na uchovu. Kweli viongozi wetu tunawashukuru sana kwa maandalizi yao mazuri.
Mpenzi mtazamaji, kama kawaida hoteli ya Best Western ina vigari maalum kwa ajili ya kina mama ambao hawa wameingia leo hivi sasa wanapelekwa kuelekea katika msikiti mtukufu wa Maka, ambapo wengine tunaenda kwa mguu, wao wanaenda kwa gari. Si mbali, si mbali sana, si mbali, si mbali. Mpenzi mtazamaji, msafara unaondoka huo, msafara unaondoka, msafara unaondoka. Mtazamaji, ni saa 4:30 za usiku huu leo tarehe 7 mwezi huu wa saba, mwezi huu wa sita mwaka wa 2024. Ni msafara wa mahujaji wa taasisi ya iTravel ambao wamewasili hapa katika mji mtukufu wa Maka. Kama mnavyoona kigari cha hoteli ya Best Western hicho kimebeba kina mama kinawapeleka msikitini, moja katika hoteli bora sana ambapo umefikia taasisi ya iTravel.
Kina mama wa taasisi ya Travel wako katika kigari kidogodogo kinawapeleka tayari kabisa msikitini, kinawapeleka msikitini. Ni hoteli ambayo ina utaratibu, hoteli zote za huko Ajyad Road, na hizi barabara ya Ajyad ambapo zinakuwa zina magari maalum kwa ajili ya kuwapeleka mahujaji. Si mbali sana na msikiti wa Maka, ambapo nyuma ya ukuta mfalme wa nchi hii ambao upo katika msikiti huu mtukufu wa Maka, ndio tutatokezea hapo hapo tunaelekea msikitini. Msitembee.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، والملك لا شريك لك.
Simameni kwanza, simameni. Simameni.
Mara ni kwenye tawafu, mtu asije akateguka udhu Safa na Marwa akatafuta kujitengeneza upya, hakuna cha ulazima. Inshallah kheri, Mungu atutengezesha. Kwa mimi
Wewe Sheikh, nyosha mguu wako leo.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik.
Ili mambo iweze kwenda vizuri, kwa niaba ya shekhe wetu Sheikh Yusuf Machelenga. Jamani ambao mmefika leo humu ndani kuna huwa inatokezea, unaweza ukasukumwa hivi ukapotea wenzio. Zingatia hii barabara haina kona nyingine zaidi ya kona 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 kwetu. Alama yako ni hiki choo namba 3. Vyoo hivi vyote vina namba vyote. Shida yako tafuta vyoo namba 3. Ikitokea kule ndani maelekezo hujaelewa wapi tukutane, ikitokea umepotea. Lakini ukitokea ingia ndani kabla ya kuingia kwenye Alkaaba, tuelekezana pia. Ukitokea umesukumwa sehemu uje wapi? Alama ya kipekee utaonyeshwa. Sawa sawa inshallah. Lakini lingine la mwisho, samahani. Lazima tungejua idadi ya kina mama wako wangapi? Wako 7? Wako 10. Idadi ya kina mama wako 10 jamani. Sawa sawa inshallah. Sisi wanaume kidogo kujipambanua tunaweza. Kwa hivyo lakini tukishaingia pale wako 10, tukianza hapa kwenye geti hapa tunajipanga, wakina mama tunaweka katikati. Wanaume mbele, wanaume nyuma, wakina mama taratibu tuwe. Lakini pia nilikuwa nawaomba hawa jamaa zetu warefu hao, tuwape mfuko usiokuwa na kitu.
Tunakuwa tuna magari.
Sometimes unaushika juu kwenye umma kule ndani, ukiushika juu hivi inakuwa alama yetu, wewe ndio dira. Tunamwona yule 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 hivyo. Sawa sawa inshallah. Samahani kwa usumbufu juu. Ndio nawaona, ndio nawaomba wao hivyo. Wale wawili huko nyuma inshallah. Na wao wanaangalia. Tumeelewana inshallah.
Sehemu ambazo zinatakiwa mania na hivi na hivi, Sheikh Yusuf yuko atatuelekeza, semeni inshallah. Safa na Marwa kuna nia na dua, Sheikh Yusuf atatuelekeza. Lakini kubwa tulindane, turudi pamoja inshallah. Lakini ikitokea bahati mbaya umejichanganya, lakini mama mara nyingi wako makini. Sisi kina baba ndio mara nyingi tunafika mtihani. Jamani, angalia hiki choo na zunguka mpaka ukiona choo namba 3. Barabara hii ukuta ni kasri ya mfalme hii. Angalia ukuta, kona utakikuta ni moja tu ya kupandisha mpaka hoteli kwetu basi. Hamna kona nyingine. Ni kona upande huu basi, iko moja tu hapa, hamna nyingine. Tumeelewana inshallah? Basi naomba tusogee kidogo na mama wakae katikati inshallah. Wengine waje nyuma, wengine wabaki nyuma. Ndio alama hii.
Ule manake pamoja na urefu wao, lakini anatakiwa kukaa mtu ambaye anaelewa kwenye
Ila wengine wenyeji hawana shida. Tayari washajua ramani zikoje ndani.
Wewe sasa nawe kakae mbele.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika lak. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. إن الحمد والنعمة لك والملك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، الحمد والنعمة لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Jamani, sehemu wote tuseme tumeenda, unaweza ukaghafilika tu. Tutakwenda hapo mpaka kwenye Hajar al-Aswad. Alama yako taa za kijani ziko upande ule, Ile nguzo ambayo inaambatana na za kijani ndio unasema bismillah Allahu akbar.
Tunazifuata.
Hamna nia hapa, ni kufanya hivyo tu, sawa. Baada ya hapo unaanza tawafu kwa kusoma Qur'ani, uradi, kuomba dua. Tukifika kwenye Ruknul Yamani hii hapa, nguzo ya ile ambayo unaiona pale. Mara ya pili tukifika pale, dua yake ni Rabbana atina, na sisi tutasema kwa nguvu ili kukukumbusha na wewe inshallah. Bismillah. Sheikh Yusuf
Naona alama, sikizeni huku. Taa kijani ile pale ile.
Unasogea kule pale.
Na saidia kule.
Tukaribiana,
Waelekeze kwa nguvu.
Bismillah, Allahu akbar. ليس معك شنطة؟ معك. Haya.
Nguzo ya Yemen jambo pale waambie.
Hii nguzo tutasema Rabbana atina fid dunya hasana.
Hii hapa huwa maalum ni hapa.
Unasema kwenye
Hapana. Rabbana atina fid dunya hasana.